Popote anapotembea, tembea naye, tembea na mkuu wa wilaya, tembea na Esther Matiko, Nicholas Matiko, tembea na madiwani wa jimbo la Tarime, waongoze. Hata mkurugenzi wa Tarime, tembea naye, waongoze, wabariki wanavyovitafuta magari yao wanaotembelea. Yesu, yaendeshe wewe mwenyewe kama dereva. Wewe ndio ulio mkuu, mfalme wa kifalme, mtawala wa watawala. Saidia, saidia Esther Matiko, saidia Esther Matiko popote anapotembea mfalme, pamoja na huyu anaojitolea kujengea watoto wangu nyumba kama vile Kibaki alijitolea akanijengea choo ya kisasa, naye popote alipombariki pamoja na familia yake. Msaidie, msaidie Kibaki, Mikaeli Kibaki, msaidie popote. Hao wakuu wako wote wa nchi wasaidie. Kumbuka Mama Samia Suluhu Hassan, mpatie maisha marefu katika nchi hii, mpatie maarifa ya kuongoza nchi hii, muongoze Mungu wetu, msimamie pamoja. Bunge letu la Jamhuri wa Muungano lote liongoze kwenye mipango kwenye
Huu msiba ni wa kwetu sisi, na kikubwa ni kwamba Mungu wa mbinguni atutie nguvu, lakini wakati Mungu anatutia nguvu ni vizuri tuweze kujiandaa. Unapoona mzee wetu amelala leo, hebu jiulize kwamba tukitoka mahali hapa au kabla tujatoka mahali hapa, tutapewa taarifa gani kwa ndugu zetu walioko hawako mahali hapa? Tujiandae, tujiandae kutenda mema tunapokuwa tunaishi duniani. Duniani tunapita, huku tuko safarini. Ni vizuri tuendelee kuombeana mema, na kama ndugu yetu alivyotangulia kusema, tusiwe mtu anapokuwa ametangulia mbele za haki, tusianze kuanza kutegesheana hajali, maana kuna ile hii imekuwa hivi, imeenda hivi. Mimi kikubwa ninachokijua ni kwamba kila mtu safari yake anayejua ni Mungu. Kikubwa ni kwamba hebu angalia wewe utaenda kwa safari gani, utaondoka duniani kwa mfumo upi. Siku ya leo kama Mungu hajarudi kesho, ni lazima mauti tutayaonja. Kwa hivyo wakati tunayasubiria haya mauti, tuangalie, tujiandae. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini mimi kwa upande wa kwangu ni wasihi sana tufanye kazi, tufanye kazi ili tulete maendeleo kwenye wilaya yetu. Hii wilaya ni tajiri, ni vizuri tuweze kufanya kazi ili tuweze kulijenga taifa letu kwa pamoja. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Wananchi wa Tarime, Philipo ametuonyesha mfano wa kuwekeza kwa watu. Hakuwa tajiri sana, hakuwa maarufu sana, lakini Philipo aliwekeza kwa watu. Kwa hiyo niwaombe wanatarime wote tujitahidi sana kuwekeza kwa watu, itatusaidia sana. Na mimi naamini Philipo alipolala hapo amepumzika, na naamini maisha yake huko anakokwenda atakuwa mazuri sana. Lakini mwisho aliomba kwa Mheshimiwa Rais ajengewe nyumba kulingana na mazingira ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo mimi na Philipo tulikubaliana tutamjengea nyumba kama ambavyo aliahidi. Lakini bahati mbaya leo Philipo mwenzangu ametangulia, mimi nimebaki. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Soya. Hatumshukuru tu Soya, lakini mambo mengi anajitoa. Na hili hapa ametubebea huu mzigo. Soya, Mungu akubariki sana. Endelea kutoa kwa wale watu wenye uhitaji. Na hajafanya hapa tu. Hata juzi kuna mtoto alikwama kwenda shule Singida. Soya alipoona anahangaika kutafuta hela kumfikisha yule mtoto Singida, Soya alinipa shilingi 500,000 tukamfikisha yule mtoto. Kwa hiyo Soya, Mungu akubariki sana. Anayefanya mazuri lazima tuyaseme, si ndio jamani? Nakushukuru sana. Lakini
Na sisi Chama cha Mapinduzi tumemaliza uchaguzi, tunaanza uchaguzi mwingine 2030. Tunataka ushindi na tuendelee kuishika dola. Tunajua Tarime ni wilaya delicate, yaani usipoishika vizuri inavunjika. Sasa lazima tuhakikishe kwamba Tarime inaendelea kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi, na kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi Lazima tusikilize na kutatua kero za wananchi. As a matter of urgency, mkuu wa wilaya, hiyo barabara ni changamoto, hata mimi naipitia kupitia mapato ya halmashauri. As a matter of urgency, immediately, kabla hata hayo mabilioni hayajaja, tumieni vifungu vyenu kurekebisha hiyo barabara, tukisubiria hayo mabilioni. Hayo ni maelekezo natoa nikiwa kama mjumbe wa kamati kuu. Mkurugenzi upo hapa.
Ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara na kwa niaba ya familia yangu Mr. Patrick Chandi, napenda kutoa pole kubwa kwa msiba uliotokea kwa dereva yetu mstaafu na mheshimiwa diwani wa Chama cha Mapinduzi aliyepoteza maisha yake kwa ajali ya gari. Mheshimiwa Mwombolezaji, nilipata taarifa kwamba Philipo amegongwa na gari na anaendelea vizuri kwa hospitali ya Kwangwa. Tuliendelea kutoa ushirikiano wa karibu kuhakikisha kwamba anapata huduma inayotakiwa, lakini naona Mungu amempenda zaidi. Mheshimiwa waombolezaji, kwa kweli nipende kupongeza sana mwenyekiti wa halmashauri kwa kazi kubwa uliyoifanya kuokoa maisha ya Philipo. Nishukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Mbele yenu viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba Philipo alikuwa na mpango wa kwenda kufuatilia mafao yake makao makuu ya CCM Dodoma. Kwa vile mwenyekiti wetu uko hapa wa wazazi, basi naamini hii hoja utaichukua pale ambapo familia wataenda au watahitaji kufuatilia mafao yake, basi tunakuomba uweze kutusaidia. Lakini nitumie fursa hii kuwasimamisha madiwani wote wa halmashauri yetu ya mji wa Tarime mlioko hapa. Hebu msimame. Hao ndio madiwani akiwemo mbunge na mkurugenzi wetu, nafikiri angesimama. Kwa kweli niliseme hili, mkurugenzi wetu tuliyoko naye ni jembe kweli kweli, ni mama kweli kweli, tumpigie makofi ingawaje kwenye msiba tuwezi kupiga makofi. Waheshimiwa mkae, wale wa jimbo la Tarime mjini. Mkurugenzi wetu ni mtu anatupa ushirikiano mkubwa sana, waheshimiwa madiwani. Hata siku ambayo Philipo amepata ajali, mkurugenzi amesimama kuhakikisha kwamba madaktari na watumishi wa halmashauri wanahakikisha kwamba wanaokoa maisha ya mpendwa wetu Philipo. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi.
Na madiwani, siku alipopata msiba, alipopata ajali, Mheshimiwa diwani alikuwa ametoka kwenye kikao ambacho ni cha baraza la madiwani. Tulikuwa tumejadili bajeti, tumepitisha, na ndipo wakati wa kurudi nyumbani akawa amepatwa na ajali. Kwa hiyo sisi tulisikitika sana, kwa sababu hata watumishi waliopewa habari ya kutokea kwa ajali pamoja na msiba ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa naye siku hiyo husika kwenye vikao vya baraza la madiwani. Kwa hiyo ni seme tu wana familia, yote ni mapenzi ya Mungu kwamba yeye ndio anapanga utaishi muda gani, siku zako Mungu ndio anazijua, na siku atakapoamua hakuna mtu anaweza akapinga, kwa sababu yeye ndio anajua uhai wako utakatishwa lini.